Nyingine tena mwanamichezo, tunakutana katika kuangazia mambo mbalimbali ambayo yamejiri katika kurasa za kimichezo, lakini moja kati ya mambo ambayo tutakwenda kuyatazama ni mechi kubwa ambayo inatarajiwa kupisha Simba dhidi ya Al Masry kutoka huko nchini Misri, mechi ambayo itapigwa katika dimba la Suez Canal, dimba ambalo lina uwezo wa kubeba takriban mashabiki 45,000 na kidogo. Lakini kubwa tutakwenda kuangazia mchezo kiujumla, na hapa nitakuwa naye mtaalamu wa masuala ya michezo, si mwingine ni Miyombe Jeyala. Ataenda kutupa taarifa au ataenda kutupa uchambuzi kinaga ubaga kulingana na kile ambacho kitakwenda kutokea katika mchezo wa hapo kesho. Langu jina ni Manobo Abdalla, nitakuwa naye Muyombe Jeyala katika kuyazungumza yale mambo mbalimbali ambayo tunatarajia au tunategemea kuyaona kesho katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Masry. Pengine bwana Muyombe, habari yako wewe kama wewe, uzima upo?
Sawa. Shwari kwema.
Naona umekula uzi wa Manchester United bwana.
Zima upo kaka. Timu hii bwana hii inataka kuwatoa watu roho.
Kuna kipindi ilitoka kwenye jina la Manchester ikaanza kuitwa Manchester United.
Manchester United.
Yaani watu roho zilikuwa juu juu muda wote.
Yeah, of course, japokuwa sio timu yangu.
Ni chama lako au unalikataa?
Hapana. Na no, unajua mimi moja ya vitu ambavyo napenda ni jezi.
Ndio.
Yani ndani kwangu nakaribia jezi za timu zote. Kwa kuna wakati tu unaweza ukashangaa na tupia, lakini mimi Chelsea.
Kwa yani shauku yako ni kuvaa jezi za timu tofauti tofauti.
Kuvaa jezi tu tofauti tofauti, yani napenda hivyo.
Bwana sawa.
Yeah.
Kubwa tuna mchezo ambao utawakutanisha Simba dhidi ya Al Masry, lakini ikumbukwe kuwa Al Masry ndio atakuwa mwenyeji wa mchezo huo. Kwanza kwa taswira ya haraka haraka, ni mchezo ambao umeibua hisia nyingi na ni mchezo ambao umesubiriwa kwa muda mrefu. Wewe kama wewe, kwa takwimu tunaona mara ya mwisho mchezo ambao uliwakutanisha hawa wanaume wawili ilikuwa ni 2018, lakini mechi zote zilimalizika kwa sare, si nyumbani si ugenini. Lakini Al Masry alifanikiwa kufuzu kwa aggregate kulingana na kwamba alishinda mabao mawili akiwa ugenini. Pengine kwa mchezo wa kesho tegemee kuona nini kikubwa hasa?
Yeah, ni mechi ngumu. Binafsi naiangalia ni mechi ngumu ukiangalia kwa timu zote mbili zinavyoenda kukutana. Even though kwa ujayanti wa Simba nafikiri kwamba kwa miaka hivi karibuni amekuwa ni timu ambayo pasi na shaka matokeo kuyapata kwenye michezo ya kimataifa wamekuwa na wanajitahidi wanayapata. Na hata ukiangalia kitakwimu Simba nafikiri huu ni msimu wa sita, tunaweza tukasema hivyo kwa maana kwamba ni mara sita, yes, kwa hiyo kuenda hatua ya robo finali si jambo dogo, yani unahitaji tu utoe credit na kwa namna ambavyo timu inapambana.
Akishiriki kwenye mashindano ya robo finali
Even though katikati hapo hata ukiangalia kwenye ligi wali drop, pinzani wao ka take over mara tatu mfululizo kuwa bingwa, lakini bado kwenye michuano ya kimataifa walikuwa wanatuwakilisha vyema.
wanaendelea kufanya vizuri.
Yes, ni timu ambayo imejipambanua kwa namna hiyo. Kwa hiyo unapokutana timu ya aina hiyo, maana yake sasa hivi Al Masry yeye ukianza kumfuatilia kitakwimu ameachwa mbali sana na Simba Sports Club. Kwa hiyo inabaki kuwa ni advantage ambayo kwanza Simba yupo nayo na anapoenda kucheza away mchezo wa kwanza. Al Masry naamini hata yeye wakati anaingia kwenye mchezo hatoenda akiwa anajua kwamba nacheza nyumbani. Kwa hiyo nina kila sababu ya kupata matokeo. Cha kwanza kuna lazima respect Simba yenyewe, kwa sababu tayari Simba ameshacheza na wa vigogo wake pale Egypt, kwa maana kwamba Al Ahly.
Wakubwa
Away tunajua Simba of course hajapata matokeo mbele ya Al Ahly, lakini akiwa nyumbani mara nyingi anapata matokeo.
ni mzuri zaidi ya
Sasa how come kwa Al Masry ambaye hata ukiangalia takwimu zake si nzuri sana, sio mbaya sana, even though kwamba ukiangalia ligi yao inavyochezwa ni tofauti kidogo na sisi. Wao wanazigawa timu katika magrupu, kwa maana kwamba grupu la kwanza linakuwa na timu 5, grupu la pili linakuwa na timu 5, alafu la tatu timu 4, la pili timu 4, kwa maana kwamba timu 18 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Egypt. Kwa hiyo ukiangalia kwa Al Masry ambaye yupo kwenye grupu namba 2, yeye anashikilia nafasi ya 4 kwenye msimamo na akiwa na alama zake 2, na ligi tunaona namna inavyokuwa inachezwa. Amedraw michezo yote miwili ya ligi kuu na hajapata ushindi wowote kwenye michezo mitatu ya ligi kuu.
Ni sare ya magoli 2-2, lakini pia kuna 1-1 na kuna draw ya bila bila kufungana. Kwa hiyo takwimu hizo zinakuonyesha anaenda kucheza na timu ambayo frequently michezo mitatu mfululizo tumeona Simba akipata matokeo chanya mbele ya Singida Black Stars, kama nakumbuka, ushindi wa magoli 2 nafikiri kwa 1, mbele ya Dodoma Jiji ushindi wa goli 6, mbele ya Coastal Union kama nakumbuka. Kwa Simba amekuwa na mwendelezo mzuri kwenye ligi. Sasa unapoanza kuhitaji sasa michuano ya kimataifa ni ladha tofauti kabisa, kwa sababu huku ndo ambako unaweza kukutana na timu nyingine ambayo ni dhaifu alafu ikakusurprise. Nitakukumbusha msimu wa mwaka juzi wakati Yanga anaenda kucheza fainali ya kombe la shirikisho, alienda kucheza na Marumo Gallants ambao South Africa msimu ule wanashuka daraja, alafu wanacheza hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo unaweza kuona ni package nyingine ambayo kimichezo tuna enjoy na mpira wenyewe unatupa raha kulingana na moment ambazo zina happen. Kwa hiyo kwa Simba nafikiri akienda away sasa hivi kitu ambacho ana possibility kubwa ya kukifanya ni kuto kupoteza mechi. Kwa sababu tunasema kwamba kama haushindi basi usipoteze mechi.
Mechi.
Maana yake walau itafute sare. Then tunajua turn up ya Simba akiwa nyumbani amekuwa anafanya vizuri sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yawezekana ndio ikawa ni viwanja pia kwa Afrika ambavyo timu yote hiyo inatoka ni kaskazini, magharibi, sui south huku, wakiwa wanakuja wanakuwa na notion ambayo ni mbaya na uwanja huo, kwamba alishawahi kuja timu vigogo hapa lakini wakastruggle kupata matokeo. Miaka 4 nyuma Kaizer Chiefs anamtandika Simba kule goli 4, huko anakuja kula chuma 3. Al Ahly huyo anaweza kapata matokeo Cairo International Stadium, akija Benjamin Mkapa anatulia.
Anatulia.
Utaona akina Jesoula walishawahi kufanyia hata wapinzani wao Doto wao na Kulwa na Doto. Tumeona CR Belouizdad mwaka jana, mwaka juzi hiyo wamekuja wamepoteza Benjamin Mkapa, even though walipata. Kwa ni uwanja mgumu.
Matokeo
Kwa picha psychological, so tunasema kwamba mpira unachezwa kichwani, then miguu inatimiza kile ambacho kipo kichwani. Kwa hiyo ukiangalia kwa picha hiyo, kwa Simba tayari wana advantage moja. Kinachobaki ni wanachezaje mechi ya away. Hapa ndo ambapo unapaswa kuangalia kwamba unaenda kucheza katika muundo wa aina gani. Manake unachagua mfumo wako kama coach kuhakikisha kwamba timu yako inakuwa compact, solid, muda mrefu, dakika zote 90. Kama ukiibuka na sare, manake kwako wewe inakuwa ni ushindi wa kwanza ambao unakuwa umeupata away. Kama unapoteza, basi usipoteze idadi kubwa ya magoli ambayo hata wale wakija inakuwa ni advantage kwao. So Waarabu kwenye kushikilia bomba hiyo spirit wanayo.
ni wazuri.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni mchezo ambao upo very trick. Lakini kwa Fadlu Davids, moja ya makocha ambao pia ana riski, ni moja ya makocha ambao wanajua kuriski kimbinu, lakini pia substitution zake zimekuwa zinamlipa mara kadhaa anapokuwa anafanya hivyo.